Bwana Yesu asifiwe. Yoshua sura ya 3 ule mstari wa 9 mpaka wa 17. Alafu tutaangalia Yoshua 4 mstari wa kwanza tu. Lakini cha msingi hapa anasema waambie makuhani wabebe sanduku waende kwenye ule ukingo wa mto Yordani, wakanyage nyayo zao kule. Na maandiko yanatuambia kilikuwa ni kipindi ambacho mto ulikuwa umejaa. Tunaenda sawa sawa. Na akawaambia watakapokanyaga maji yatatindika, maana yake ule mto utasimama, alafu watu watapita pakavu. Tuko sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema alipoeleza namna hiyo, alafu akamwambia sasa twendeni. Walipoenda wale makuhani wamebeba sanduku, wamebeba sanduku. Walipokanyaga, kasome Biblia yako, walipokanyaga, maandiko yanatuambia maji yakatindika. Sio tu yakatindika, yani yalikatika hivi. Ni mto. Mungu hakuzuia mto usiendelee kuja, mto Yordani ulikuwa unaendelea kuja. Lakini walipokanyaga kuna kitu kilichotokea. Yale maji yalipokatika hivi yakasukumwa nyuma, yakaweka kama kichuguu kikubwa mahali mbali panaitwa Adamu, yakaenda yakasimama pale. Kwa nini anaendelea kuweka kichuguu? Kwa sababu kule mto Yordani bado unaendelea kumwagika. Na haya yaliyokuwa yanaenda kwenye ziwa la chumvi yakaenda mpaka yakaisha. Biblia inasema hao watu wakapita pakavu. Kwenye ule mstari wa 17 unazungumza wazi kabisa. Anasema Israeli wote wakavuka katika nchi kavu, hata taifa lile lote likaisha kuvuka Yordani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kasoma vizuri huo mstari. Anasema hivi, walipokaa pale Israeli wote walivuka na taifa lote. Kwa nini atumie hayo maneno mawili? Maana yake ni kwamba mahali ambapo taifa linavuka ni kwa sababu kuna raia wake wamevuka. Hamjasikia bado? Israeli wote wakavuka na taifa nalo. Tuko sasa. Kwa lugha nyingine, kiuchumi, watu wakivuka taifa livuke, taifa likivuka watu wavuke, mkoa ukivuka wananchi wa mkoa wavuke, wananchi wa mkoa wakivuka na mkoa wenyewe unavuka. Ukiona kuna tofauti kati ya taifa na watu kiuchumi, kuna kitu hakijakaa sawa fulani mahali fulani kiroho. Daka vizuri hiyo. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndio maana watu wengi sana hawajaelewa kwa nini utasikia wanasema hali yetu ya taifa ya uchumi ni nzuri, alafu mtu anaangalia ye mwenyewe uchumi wake sio mzuri. Biblia inasema hivi, Yordan ilivusha wananchi, ilivusha na taifa. Tuko sawa sawa? Okay, ngoja nirudie tena. Yordan kile kilikuwa kimekaa pale na mto. Maombi yalivusha uchumi wa wananchi kawaida na uchumi wa taifa. Tuko sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe. Okay. Kwa nini walibeba sanduku juu? Kuashiria kwamba walikuwa wamesimama kwenye neno la Mungu kiagano. Kwa sababu ilikuwa sanduku la agano, ni neno la agano. Tunaposoma hii Biblia, hatusomi Biblia kama gazeti, ni neno la agano. Kwa hiyo imani huja kwa kusikia, kusikia huja kwa neno la Kristo. Inamaanisha Mungu akitaka kukuvusha mahali kwa imani, Atakupa maelekezo, na maelekezo anayokupa kuna mahali kwenye maandiko limeandikwa ili liwe ni neno lililojengwa juu ya msingi wa agano. La sivyo ni vigumu sana kufuatilia uaminifu wa Mungu nje ya agano. Uaminifu wa Mungu ukianza kuutizama na kuutafuta uko ndani ya agano.